Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kiongozi wa Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Abadalla Shaibu Kaim amewataka watumishi wa serikali wanaosimamia miradi ya maendeleo kuhakikisha inakuwa na ubora unaohitajika ikiwemo kuonekana na thamani ya fedha. Akizungumza baada ya kukagua na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Handeni Sekondari yenye urefu wa kilomita 2.5 inayojengwa kwa kiwango cha lami na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA wilayani Handeni mkoani Tanga, amesema lazima miradi ilete manufaa kwa wananchi.
Lengo ni pamoja na kubaini ubora na viwango vinavyozingatiwa katika mradi wetu husika, lakini kama itoshi ni pamoja na kuangalia thamani ya matumizi ya fedha inayotumika kama kweli inaendana na uhalisia na muonekano wa mradi husika. Tusimamie mradi ukamilike kwa wakati, na sio kwa wakati tu, viwango na ubora vizingatiwe ili mradi utumike kwa maslahi mapana na kwa muda mrefu zaidi, uende kutimiza azma na nia ya Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wanahandeni na Watanzania matunda mazuri ya serikali yao. Mwenge wa Uhuru oye!
Awali katika taarifa yake, meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA wilaya Handeni Judika Makiao amesema wanatarajia kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo Agosti mwaka 2024.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara hii, kwani itawezesha wananchi kufika kwa urahisi katika kituo kidogo cha mabasi Seuta pamoja na maeneo ya kutolea huduma ikiwemo hospitali ya wilaya na kituo cha polisi Handeni. Mradi huu ulianza tarehe 8 mwezi wa 9 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa 8 2023.
Mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Reuben Kwagilwa kwa upande wake amesema ujenzi wa barabara hizo utaendelea kutokana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutoa fedha za miradi hiyo.
Pamoja kwenye baraza la madiwani tukakubaliana kwamba fedha hizi za mfuko wa jimbo wa barabara tutazitumia kujenga lami kipande kwa kipande mji mzima. Tumeanza hivyo miaka miwili iliyopita, tumejenga lami za kutosha pale katikati ya mji, na sasa tuna barabara hii na mwakani tutakuwa na barabara nyingine. Tunayafanya haya kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais mama mshupavu anayejali wananchi na anataka aione Handeni ikiwa na sura mpya.
Katika halmashauri ya mji Handeni, miradi yake yote ya maendeleo imepitishwa na Mwenge wa Uhuru na hakuna uliokataliwa. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Umekuja na mradi mwingine ambayo kimsingi unalenga kuelimisha na kuhamasisha ndugu zangu